Ni dhahiri kuwa wote tunaelewa kuwa jukumu la mahakama ni kuhakikisha haki inawafikia wananchi na kwa wakati, ikiwa ni kati ya nguzo za mpango mkakati wa mahakama. Hivyo basi si rahisi sana kutoa haki kama watumiaji wa haki hiyo hawana uelewa wa kujua ni kwa namna gani wataifikia haki hiyo, lakini pia kama hawatashirikishwa katika masuala mbalimbali. Basi kwa kujua hayo yote, Mahakama ya Tanzania imeonelea kuwa ni vizuri kutenga wiki ya sheria kila mwaka baada ya mapumziko ya mahakama, lengo kubwa likiwa ni kuwafikia wananchi na kujipima na kupata mrejesho wa ubora wa kazi zetu kutoka kwao. Lakini pia katika wiki hii wadau wote katika mnyororo wa haki hukutana kwa pamoja. Ndugu wananchi, kila mwaka wiki ya sheria huongozwa na kauli mbiu kwa lengo la kupata mjadala mpana katika eneo ambalo linakuwa limechaguliwa. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Nitarudia tena, Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu wananchi, ikumbukwe kwamba rasimu ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 ya mwaka 2050 imetoka hivi punde, ambayo inatoa ahadi ya Tanzania kuwa na nchi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Rasimu hiyo inatoa ahadi ya nchi ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Hivyo basi, kwa kuona umuhimu na kwa kuzingatia kuwa mwaka huu ni muhimu katika kukamilisha dira iliyopita, sisi kama mahakama tumeona kuwa haki madai ni muhimu sana katika maendeleo, kwani pasipo haki hapana maendeleo, pasipo haki hapana maendeleo. Lakini pia katika safari ya maboresho hayo yanayofanya kitaifa, sisi pia tumeelewa kuwa tusiwe ni kikwazo cha kukwamisha maendeleo hayo. Kupitia wiki ya sheria, basi wadau katika mnyororo wa haki kama Baraza la Ardhi la Nyumba ya Wilaya, mabaraza ya usuluhishi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mawakili wa kujitegemea, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, uhamiaji, ustawi wa jamii, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, polisi, taasisi za msaada wa kisheria na taasisi nyingine zisizo za kisheria, tumejumuika kwa pamoja ili kutoa elimu kuhusu haki madai katika masuala tofauti. Na masuala hayo ni kama mirathi, ndoa, ardhi, migogoro ya kazi na masuala mengine yoyote ya kisheria. Lakini pia katika wiki hii elimu tofauti zitatolewa katika vyombo vya habari kama television, redio mbalimbali, maeneo mbalimbali yenye mkusanyiko wa watu kama masokoni, makanisani, misikitini, shule za misingi, sekondari, vyuoni na katika mitandao ya kijamii. Ni dhahiri sasa kila mtu akifungulia televisheni hata sasa au redio ataona wiki hii kuna mijadala mingi kuhusu wiki ya sheria. Ndugu wananchi, kupitia wiki ya sheria ni matumaini yetu sisi makubwa sisi kama mahakama ya Kisarawe kuwa wananchi wote wa wilaya ya Kisarawe wenye kiu ya kujua mambo ya kisheria watashiriki kwa kufika kwa wingi kabisa katika maeneo yaliyotengwa kutolea elimu ili kusikiliza na kujifunza mambo mbalimbali ya kisheria, kutoa maoni yao ili waweze kusaidiwa katika matatizo mbalimbali. Wananchi wajitokeze kwa wingi kwa imani kubwa kabisa, kwani mahakama ni mali yao, na sisi kama mahakama ya Kisarawe pamoja na wadau tumejipanga vizuri kabisa, tukiwa na timu kubwa ya wabobevu na wataalamu wa masuala mbalimbali ya kisheria. Muhimu kabisa, wananchi wote wasisite kutoa maoni mbalimbali, kwani maoni yao katika hali yoyote ni muhimu kwa muhimili huu wa mahakama na ni kioo cha kujiangalia na kujitathmini katika utendaji kazi wetu.